Sura ya 13 mstari wa kwanza, neno la Mungu limeandikwa tii. Okay, kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Mungu na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasiye mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema, nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu. Kuna watu wanasema kwamba rais sio mtumishi wa Mungu, yaani akishachaguliwa tu huyo ni mtumishi wa Mungu. Anasema hivi, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa mtumishi wa Mungu amlipia kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Leo kuna wimbi la vijana wachache wanasimama kuzungumza maneno ya kashfa. Mwingine juzi tu amesimama hapa anasema kwamba hata mwambieni yule mama, hata heshima ya kwamba ni rais hamna. Mwambieni yule mama, wembe niliyomnyolea si Magufuli nitamnyoa kweli? Wewe Mtanzania kweli, umheshimu kweli? Neno la Mungu limeandikwa, ashindana na mamlaka anashindana na Mungu, yeye hawezi kuwa mshindi. Nikwambie Mtanzania, kijana mwenzangu, lazima tuheshimu mamlaka. Umheshimu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye ni mtumishi wa Mungu. Mama Samia Suluhu Hassan, yeye ni rais wa jamhuri, yeye ni mtumishi wa Mungu. Usijidanganye. Akiwa pale yeye ni mtumishi wa Mungu. Soma maandiko, soma Biblia, soma Qur'ani, utajua ukweli. Wanaotawala ni watumishi wa Mungu, na ndio watumishi wa Mungu wa kwanza kwenye nchi. Sisi wachungaji, mitume na manabii ni wasaidizi wake. Tumeambiwa tu kwa sababu hiyo tusiache kuwaombea wenye mamlaka. Mimi nikwambie Mtanzania mwenzangu, kijana mwenzangu, hebu funguka akili yako, usikubali kutumika ili kutukana serikali. Kuna njia ambayo ukitukana mamlaka utakuja kuadhibiwa na Mungu. Hakuna aliyeshindana. Kwanza serikali ni kubwa, huwezi shindana na serikali, huwezi shindana na la Mungu. Ukishindana na mamlaka utakuwa unashindana na kusudi la Mungu. Mimi nimemwona, usema kweli. Kwa nani ambaye hajamsikia? Nani ambaye hajamsikia Mdude? Nani ambaye hajamsikia kauli zake zile? Mimi ni mchungaji wa taifa, ni nabii wa Bwana majeshi. Jambo hili ni jambo lisilofaa. Watanzania wote lazima tumuunge mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Lazima tumwombee rais wetu, makamu wa rais, waziri mkuu, lazima tuombee na kuheshimu mamlaka. Mambo ya kisiasa wekeni kule. Mnaposimama kusema na jamii, simameni mzungumze mambo ya kujenga na kuheshimu mamlaka waliowatangulia na kuheshimu mamlaka inayotawala. Vijana wenzangu, kwenye mambo kama haya jiepushe. Kuna laana ambayo inatoa nchi. Ardhi ina uwezo wa kumlaani mtu. Ndio maana ukichukuliwa mchanga unafungwa familia yako, unafungwa kazi yako, unapoteza nyota yako. Mimi nikuombe, heshimu mamlaka. Naomba vijana wenzangu, watumishi wa Mungu, tuungane pamoja kutangaza habari njema kwenye nchi yetu, tuwe mabalozi wema kwenye nchi yetu, tusimame na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Tusimame. Hebu fikiria, unapoleta chokochoko kwenye nchi yako, amani ikiondoka, wewe utakuwa wapi? Nani atasalimika? Chokochoko sio nzuri. Lazima Mungu awe mbele yetu. Ukimtanguliza Mungu utaheshimu mamlaka. Inakera sana ile kauli, sio kwamba hawana uwezo wa kumchukulia hatua, wamemwachia Mungu.
Na mtu akimwachia Mungu, Mungu aliyemteua, aliyemfanya kuwa rais, Mungu akikasirika mara moja anaondoa watu duniani. Kawauliza wana wa Kora, kawauliza wana wa Kora walivyojiinua kinyume na Musa, ardhi ilipasuka ikawameza, alafu ikajifunga kama mlango kwiukika. Ardhi ilifungua kinywa ikawameza. Heshimu sana watawala, hawalali kwa ajili yako, wanakesha kwa ajili yako, lakini leo unasimama ili kutukana mamlaka. Vijana wenzangu wa Tanzania, mimi ni waombe from now na kuendelea, tusimame na nchi yetu, tuwe mabalozi wema, tuseme mema kwa habari ya nchi yetu. Imekera sana. Kwanza ukiangalia rais, ukiachilia mbali mamlaka yake, yule ni mama, yule ni mama, ni mzazi. Iko wapi heshima yake? Iko wapi heshima yake? Tumesikia wanasiasa wengi wakubwa hapa Tanzania hawajawahi kumtukana rais, hawajawahi kumkashifu rais. Wakisimama mbele za watu wanaongea hekima na busara, lakini mtu ambaye alikuwa gerezani na Mungu amemsaidia ametolewa, leo anakuja tena kumtukana rais. Sikiliza, mimi nitoa agizo atubu. Leo tarehe ngapi? Leo tarehe 6 mwezi wa 7 2021. Mwambieni atubu. Siku 3 za matengenezo mpaka tarehe 9. Hajatubu, mimi sipo. Akatubu. Rais ni mtumishi wa Mungu. Mambo ya uvyama wekeni pembeni. Ukisimama kuongea na jamii, nenda na majibu mazuri, maneno mazuri, tangaza sera zako, usilete maneno ya uchochezi. Na vijana niwaambie jambo la msingi, mujitenge na uchochezi. Msikubali kutumika kwa mambo ambayo hatakuja kusaidia familia yako, watoto wako. Kama ikitokea uvunjifu wa amani, hata hapa stendi hatuwezi kusimama, hata wahubiri hatuwezi kuhubiri injili hapa. Pakichafuka, amani ya Tanzania ikitoweka, nani mwenye ujasiri wa kupanga foleni hapa?
Katika Injili.
Nenda Libya. Walibya walifanya ujinga, walikula asubuhi, walikula mchana, walikula usiku. Rais ambaye alisababisha aligeuza jangwa kuwa chenye rutuba, lakini leo amemsulubisha. Leo Libya ina amani. Watanzania, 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 nisikilizani, nazungumza. Mimi ni mchungaji wa taifa, ni nabii wa Bwana. Heshimu mamlaka, heshimu watawala, usijitoe ufahamu, utashangilia wakati unaumia.
Miliki mafuta kwa ajili kwa ajili yetu.
Ninakwambia ukweli, ninakwambia ukweli, nakwambia ukweli. Huyo jamaa nimeona mimi, nimeona mimi, nimemuona yule mtu mwanasiasa akimbeza rais, anazungumza wembe aliyotumia kumnyoa mtangulizi wake, na yeye akamnyoa. Who are you? Who are you? Wewe ni nani? Nimuombe na nimtaka afanye toba. Asipofanya toba, nakwambia ukweli, my brother, my sister, nakwambia ukweli, Mungu hatamwacha. Neno limeandikwa, ashindanaye na mamlaka anashindana na Mungu, na ashindanaye hatakuja kwa mshindi. Mmenielewa? Mmenielewa vijana wenzangu? Mmenielewa? Muheshimu mamlaka. Mmenielewa jamani? Muheshimu mamlaka. Heshimuni mamlaka. Heshimuni mamlaka. Heshimuni mamlaka. Rais wetu tumwombee, tumbebe kwenye maombi, tutembee naye. Rais wetu awe moyoni mwetu. Mchukie, mfurahie, hiyo mmenihusu, ila ujumbe wangu umefika kwenu. Heshimu mamlaka. Mama, umenielewa? Amina mama. Blazo, umenielewa? Dada, umenielewa? Hey, amani ikitoweka Tanzania, hapa mlipo hamuwezi kurudikana hivi. Ilinda amani yako. Mtu mmoja asisababishe madhara kwako.
Mungu akubariki na Mungu akuinue. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Komando Mashimo au Nabii Daudi Mashimo, na kuambia tena na ninakuonya kijana, wewe Mtanzania, jiepushe na mikumbo, jiepushe na mikumbo, iheshimu Tanzania, iheshimu viongozi ili uweze kufanikiwa. Barikiwa sana.